Madini sisi tumeshiriki sana sana hapa, tunao mkaa wetu ambao ni Rafiki Briquettes. Huu mkaa tunawaita wananchi kwamba waje wanunue mkaa huu. Mkaa ni mzuri, kwanza ni rafiki kwa bei. Tukisema Rafiki Briquettes ina maana ni rafiki kwa bei, kwamba kilo moja ni shilingi 1000. Ile kilo moja inatumika ndani ya masaa 4. Ina maana unaweza kupika vyakula vingi kwa shilingi 1000 tu. Ni rafiki kwa bei, lakini pia rafiki kwa mazingira, haina madhara ya aina yoyote. Lakini pia ni rafiki kwa matumizi, yaani unaweza kutumia vizuri bila kupata shida ya aina yoyote. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais alivyoona jitihada za wanawake na Samia, alivyokuja kwenye maonyesho ya mwaka jana. Mheshimiwa Rais tukamwambia kwamba sasa hivi tunawahudumia watumishi 90 kupitia STAMICO. Hatukuwa na mtaji, hatukuwa na usafiri, lakini alitukabidhi milioni 50. Zile milioni 50 Mheshimiwa Rais alitukabidhi hapa hapa, tumenunua gari, sasa hivi tunapeleka chakula chetu kwa kutumia gari letu, tukanunua vyombo, tukaongeza mtaji kwenye wilaya zingine tukawapa mtaji waanzishe biashara. Kwa hiyo ni jinsi gani wanawake na Samia inavyojitahidi kutafuta fursa kwa kina mama kupitia mkaa huu ambao ni nishati safi ambayo Mheshimiwa Rais anaitangaza. Kiukweli kwanza ametuheshimisha wanawake. Tumeona matukio mbalimbali, kwa mfano mkoa wa Shinyanga wanawake vikongwe walikuwa wanauawa kisa wanaitwa wachawi, lakini kwa kutuheshimisha ina maana sasa hivi na lengo ni kwamba walikuwa wanatumia kuni, wanapotumia kuni macho yanakuwa ni mekundu, badala ya kuona kwa baada ya kuona macho yalikuwa ni mekundu wanasema kama wale wanawake ni wachawi, ni vikongo, wanauawa. Kwa hiyo ina maana jinsi ilivyokuwa inawadhuru, na ndio maana nikasema kwamba hii ni rafiki wa mazingira. Ina maana hayo mauaji yalikuwa yanatumika kwa vikongwe hayatatokea tena, kwa sababu mama ametangaza nishati safi. Ni pamoja na kupunguza vifo vya wakongwe wale waliokuwa wanauawa kwa sababu kutumia kuni, wakisingiziwa kwao ni wachawi, kumbe ilikuwa ni kuni tu. Mama anawasha moto, analia mani ule moshi, mwisho wa siku matokeo wale mama wanauawa, kumbe tatizo ni kwamba ni kuni tu. Kwa hiyo ina maana mama kwa ajenda hii amewaheshimisha, ametuheshimisha wanawake wote. Vikongwe wametuheshimisha, lakini ukatili wa kijinsia utapungua kwa sababu walikuwa wanaenda kule wanabakwa, walikuwa wanaenda kule wanapoteza muda, walikuwa wanaenda kule wanasingiziwa mambo mengi, lakini kwa jinsi alivyotangaza nishati safi, hakika amemheshimisha mwanamke.